Tumsifu Yesu Kristu. Lindi oye! Mheshimiwa Mwashamu Baba Wolfgang John Peter, askofu wetu mpya Pisa, askofu wetu mpya wa jimbo la Lindi, wahashamu maaskofu wakuu, maaskofu wote mlioko hapa, mapadri, watawa, waumini wote kutoka kote mlikofika, na viongozi wa chama na serikali, nikimtambua rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwanalindi ambaye naye alikuwa kwenye kamati yetu na nitamuomba aje hapa niangaike naye. Kwa kifupi sana, kwanza nianze kumpongeza tena Askofu mpya. Karibu Lindi, sisi ni kondoo zako na tupo tayari kuchungwa na wewe. La pili, niwakaribishe wanakamati walioko hapa na kuomba nikusimamishe Waziri Mkuu ufike, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye mfike, Dada Hamida, Mama Salma Kikwete mfike, wabunge waje, Bwana Otieno Igogo uje, Beda Jerobe Rwanda, Beda Jerobe Rwanda yupo? Okay. Kuna Janet Mayanja, DC wa Hanang na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Manyara, Mzee Pauli Maokola, karibu. Waheshimiwa wahashamu, maaskofu wakuu na mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha kwamba kamati mnayoiona ni kamati ya wanajimbo wa Lindi wote pamoja na wale wa Mtwara. Kwa kuwa wanakondoo tumeenea sehemu mbalimbali za mkoa wa Lindi na ukubwa wa mkoa wa Lindi, tumeamua kumpa mchungaji wetu nyenzo za kuwachungia kondoo zake, na nyenzo hiyo itakayomwezesha kutuchunga na kuwatafuta wale waliopotea na kuwarudisha zizini ni gari maalum ambalo ningependa lije huku likipiga honi kumkaribisha askofu mpya na kumwezesha kwamba gari hili limelipiwa comprehensive insurance, limelipiwa kila kitu na halitaharibika.
Utamkabidhije? Unamuinua, unaenda kumkabidhi ufunguo na kuingia ndani.
Ni kweli, yes. Sogea, sogea kidogo, sogeni. Sogea, sogea, sogea. Naomba tusikilizane. Naomba. Mpilika na njoti, mpilika na njoti. Tulieni kwanza kidogo. Sasa sikilizeni, sikilizeni, Lindi oye. Kwa hiyo mimi nitamuinua baba askofu mpya, tuende kwenye gari lile, nikamkabidhi funguo, lakini hataendesha. Kiusalama hataruhusiwa kuliendesha hapa. Tukifika pale zitapigwa picha na mtaimba nyimbo vizuri, na mimi nitamkabidhi funguo kama wajumbe walivyonituma niifanye kazi hiyo. Kwa hiyo ningeomba sasa, ili gari thamani yake ni dola 85,000 sawa na shilingi za Tanzania 190 milioni ambazo wanalindi wote wanakondoo, Waumini wa madhehebu yote wametuchangia pamoja na marafiki, wafanya biashara, watu wanaoipenda Lindi na watu wanaompenda askofu na wananchi kote kule kuanzia Mbulu teremka mpaka huku chini, wamelichangia gari hili kumwezesha mchungaji wetu atuchunge bila taabu yoyote.
Wakati wanaelekea kumkabidhi ufunguo, Baba Askofu